Ni kwa mara nyingine tena nikukaribisha ndugu mtazamaji kuja kutazama matukio yaliyotokea hapa juzi, ajali ya Morogoro, jinsi ilivyoua watu, jinsi ilivyojeruhi watu. E bwana, twende tukacheki tukio hilo, tukamsikia askari polisi alivyokuwa anaelezea namna tukio lilivyotokea.
Magari haya yaliweza kugongana uso kwa uso na kuweza kunasana. Kutokana na ajali hiyo ambayo inaonyesha kwamba magari yote mawili yalikuwa katika mwendo. Hapa kwenye eneo la tukio kumetokea jumla ya vifo 13, na kati ya hao watu 13 7 ni wanaume na 6 ni wanawake. Lakini vile vile kumetokea majeruhi wengi ambao walikuwa kwenye basi hili la Ahmed ambao wamekimbizwa kwa matibabu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Idadi ya majeruhi bado haijafahamika, lakini vile vile kutokana na ajali yenyewe ilivyokuwa inawezekana hata vifo vikaongezeka.
Anadhani umesikia mwenyewe kwa masikio yako mawili namna ajali ilivyotokea, namna ajali ilivyoua watu, namna ajali ilivyojeruhi watu. Na inasemekana kwamba majeruhi ni wengi wengi sana na vifo vitaongezeka kwa sababu ya majeruhi ni wengi na ajali ni nzito, ajali ni kubwa sana, ajali ya kusikitisha. Kwa nini haya yote yanatokea? Kwa nini ajali kama hizi zinatokea barabarani? Ajali kama hizi zinatokea barabarani kwa sababu hatuna elimu ya kutosha namna gani ya kujikinga na majanga kama haya ya ajali, au namna gani ya kuepukana na ajali kama hizi. Tunatakiwa tupate elimu ya kutosha, tuwe na elimu namna gani ya kujikinga na ajali kama hizi tukiwa barabarani, tukiwa kwenye viwanda, tukiwa kwenye migodi huko, tupate elimu ya kuwa na usalama wa maisha yetu. Na niombe kitu tu, nimwombe rais wetu, nimwombe Mama Samia wetu, nimwombe mama yetu mpendwa kabisa kwamba atutafutie maprofesa wa kutupa elimu hapa nchini kwetu Tanzania, namna gani ya kupewa mafunzo, tupewe mafunzo, tujifunze elimu hizi za barabarani, elimu hizi za usalama barabarani, usalama kwenye viwanda, tuepukane na majanga kama haya yanayotokea hapa nchini kwetu. Hakuna profesa mwingine zaidi ya Profesa Mohamed Ali Barushi kutoka nchini Oman. Kwa hiyo nakuomba mama yetu Mama Samia, tumtafute huyu Profesa Mohamed Ali Barushi kutoka nchini Oman. Huyu amebobea kwenye masuala ya kutoa mafunzo ya usalama, iwe usalama wa barabarani, iwe usalama kwenye viwanda, iwe usalama kwenye migodi au usalama kwenye majumba yetu. Makampuni yote mnatakiwa mtafute Profesa Mohamed Ali Barushi ili mpewe mafunzo ya kujikinga na ajali kama hizi, majanga ya moto, majanga mbalimbali, lakini tuweze kuwa na usalama wa kujikinga na kwenye viwanda vyetu, kwenye migodi yetu, kwenye ofisi zetu pia. Huyu Profesa Mohamed Ali Barushi anapatikana nchini Oman. Unaweza ukampata kwa WhatsApp namba ambayo inaonekana kwenye klipu hii ya video unayoitazama kuanzia sasa hivi. Anabobea kwenye masuala ya mafunzo ya usalama, iwe barabarani, viwandani na kwenye migodi pia. Wasiliana naye kwa WhatsApp namba hiyo hapo inaonekana kwenye klipu hii ya video. Usisahau kusambaza video hii, kushare na marafiki, kutoa maoni pia, tuweze kujifunza watu wengi waweze kumfahamu Profesa Mohamed Ali Barushi anavyotoa elimu. Ni kwa gharama nafuu kabisa. Kama wewe upo nchini Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na hapa Tanzania, Profesa Mohamed Ali Barushi yupo kwa ajili yako kukupatia mafunzo ya usalama viwandani, usalama barabarani, usalama kwenye migodi na kwenye makampuni mbalimbali. Tumtafute Mohamed Ali Barushi, profesa makini kabisa.